Recevez le salut et préparez-vous. Prenez part à ce message,
Mwishiriki kwe ujumbe ya bei Ibunemialika kutukufu.
à la gloire. Tout est prêt pour vous.
Vyote biku tayari njuu yenu.
Et l'épouse dise viens.
Roho na bibi harusi banasema kuya,
Et que celui qui l'entend dise,
na ule kunashikia aseme kuya.
Vous qui avez soif,
Mwe bale muku na kiu, kuyeni mukunywe wokovu na mujitayarishe.
L'esprit et l'épouse disent,
Roho na bibi harusi banasema kuya, na ule anashikia aseme kuya.
Vous qui avez soif, venez.
Mwe bale muku na kiu, kuyeni mukunywe kwa wokovu na mujitayarishe.
Wir begrüßen zu dieser Sendung Nous souhaitons la bienvenue à tous les frères et sœurs
Tunakaribisha banduku na badada bote mu ulimwengu yote mzima njia ya ibada
de la parole biblique avec le frère.
kushikia neno la Biblia na nduku Frank.
Très reconnaissant à Dieu,
Tuku na mshukuru Mungu sana vile anamupa nduku Frank
à frère Franck, toujours nouvelle.
nguvu ya sasa kila mara
Proclamer la parole révélée de Dieu.
njuu ahubiri neno ya Mungu ila alifunula,
Puise ce matin encore,
aongoze tena ya asubuhi kwa roho yake nduku Frank
frère Franck, pour qu'il dise
njuu aseme ile Bwana anapenda kusema kukanisa.
Avant cela, nous allons
Mbele ya ile tutasoma andiko moya
tirer de la lettre de Jude,
iko mu barua ya Yuda, Jude, verse yake tatu, verse ya tatu na 24 na 25.
Verset 3,
Jude mstari ya tatu kisha 24 na 25, 24 na 25.
24,
Bapendwa,
Comme le désir de mon cœur est
sawa vile kutaka kwa roho yangu kuko ni kumiandikia juu ya hiyo kovu ya pamoya,
sans pousser,
mina sukumwa nimiandikie mwi barua yangu kulurishwa kuusawa,
laisser dans ma lettre combattre pour la foi
mukombane njuu ya imani
a été une fois pour toutes
ile mara moja kwa lote ilipewa kubatakatifu.
Verset 24.
Sasa ku 24 verse 24.
Mais à celui qui peut
Sasa kwa ule anaweza kumikinga kukwanguka kote
irrépréhensible
na amikaribishe bashokemeo na mufura mbele za uso yake ya utukufu,
à lui le Dieu
kwa ye Mungu eku moya bule
qui est notre sauveur
njo mokozi wetu kupitia Bwana wetu Yesu Kristu. Kwa ye utukufu, utawala, uwezo na nguvu mbele ya manyakati yote, hapa sasa na milele yote.
la puissance, tous les temps, Amen.
Amina.
S'il te plaît, frère.
Nduku Frank, kama unaweza.
Nous sommes très, très reconnaissants au Seigneur de pouvoir
Tuko na mshukuru Mungu sana njua hii maemission iko nafanika
puissante
na tunatokea mukushikia sauti ya uwezo.
Combattez pour la foi qui a été
Mukombane njuu ya imani ile ilipewa mara moja kwa batakatifu bote, na kisha
puis aussi que nous soyons trouvés irrépréhensibles
tupatikane bashokemeo
le Seigneur lorsqu'il viendra.
mbele ya Bwana wakati atarudia kwa kubeba bake ende nabo.
Nous nous réjouissons.
Tukuna furahi
que l'on écoute partout.
Fashi yote vile bekunashikia
Les sont écoutées partout
hii ma bande bekunashikia fashi yote na ni mudunia mujima,
entier et elles peuvent être entendues dans
fashi yote mumaluga yote banaweza kuishikia,
si avoir la possibilité
na ni mwile namuna bekunashikia ile Mungu alikuwa anesha kulakaka njuu ya wakati na ile Mungu kunafanya hapa sasa, na tuko tena na mshukuru sana sana
promis très très reconnaissant que le rassemblement de dimanche dernier à Zurich
njuu ya mkusanyiko ilifanyika ku Zurich ijume na pita, ilikuwa ni baraka munene njuu ya bamingi.
beaucoup Reconnaissance
Kwa Bwana mashukuru ya mingi.
Se rassemble
Taifa ya Mungu iko na kusanyika njuu ya kushikia sauti ya Mungu
et être préparé
na batayarishwe
l'eau
njuu ya ile shiku ya utukufu ile tukunongolea shebote,
que nous attendons impatience.
Tukunongolea shebote na amu. Tunaangalia kumkongo mwi miaka ya mingi inapita,
Toujours m'y attarder.
Na mishitaanza kuluria kapo kila mara. Sasa kunapita miaka 70 ile ningunahubiri neno la Mungu,
Cela fait 60 ans
kunapita miaka 60
directement appelé,
Mungu alinita
proclamer la parole
juu nyubiri neno
par ordre de Dieu, sous un mandat divin.
kwa agizo ya ye Mungu
Et vous savez tous À quel âge
na mwito yake ye moya. Mwebote munayua kama unenesha miaka 89
on est alors passé,
pale
on est alors passé à l'année où on aura 90 ans.
Unachofwa karibu na 90 ans.
L'a conduit jusqu'à aujourd'hui.
Njo vile Mungu aliongoza mpaka na leo. Ndugu Branham alisemaka 1963 kusema alimutumikia Bwana miaka 33,
Servi le Seigneur pendant 33 ans. Et je regarde en arrière et j'ai utilisé 60 ans
na minangalia kumkongo mipitisha miaka 60 mukubiri neno
direct la parole à tous les hommes sur
kwa bantu bote Hapa pa dunia.
la terre. Il y a quand même eu 170 pays
Kuku mikini 170 mule mimoya miliendamo milihubiri,
lesquels j'ai et le reste a été
na hii mafashi ingine
par ceux qui dans le voisinage
ni banduku bale balikuwa karibu njo balienda kubirimu Na bekwa kona leo bajima.
aujourd'hui. Tout simplement reconnaissant,
Na kwa ile tukuna mashukuru tu ya mingi, na munyache nimioneshe banduku bapendwa na badada bapendwa, mwii Biblia
chers frères, cette Bible, c'est principalement la première partie de l'époque des apôtres
zaidi zaidi mu manyakati ya bamitume njo ile barituandikia
décrite du Sauveur,
kuzalikwa kwa Mwokozi,
de Jean-Baptiste,
utumishi ya Yohana Mbatizaji,
l'effusion
kufika na pale ubatizo wa Roho Mtakatifu ilishuka Na kuma barua ya bamitume.
des apôtres. Nouveau Testament,
Mwagano Jipya
nous avons la section de la première génération.
Tuku na kile kizazi kya kwanza,
Nous avons la section dernière.
kisha Tuku na ba mwisho, kizazi kya mwisho.
Ce qui s'est passé dans l'intervalle
Mambo sasa ilifanyika mkachikachi
été révélé,
bali tufunuliayo
les sept sceaux.
Kupitia mihuri saba.
Branham a été chargé
Njuu nduku Branham balimuonesha aseme pa ile mambo,
parler, parler des quatre cavaliers
na alisema yulu ya bale bapanda mpunda ba ine, na alilinganisha na mupiga Kristu, na alisema yulu ya ile mamambo yote, lakini hatutengia amo mupana.
Et la dernière section
Sasa ile kizazi ya kwanza na kizazi cha mwisho banetutondolea yo mzuri mzuri umu mwi Biblia, na tunaweza kila mara kusema njo vile neno
Toujours dire à cette époque
ni ya hii wakati,
très très reconnaissant.
na kwa ile tuko na mashukuru ya mingi sana,
Nous avons souvent mentionné 25 et 29.
na kila mara tunekalaka tukunasema yulu ya Mathieu 24.
Le Seigneur parle d'abord
Bwana alisema mbele kwanza
arrivé au temple,
yulu ya mambo ilipashi kufikia hekalu, ile ilipashi kufika mu Yerusalema, ile ilipashi kufikia Israel, na kisha
de ce qui va arriver Israël. Mais ensuite, on vient à ce qui se passera à la fin,
alisema pa mambo itafanyika kumwisho.
que l'évangile,
Alisema hii injili, ujumbe ya Mungu ile kuna okola
message divin salut, proclamé dans toutes les nations,
itahubiriwa mudunia yote mzima, na kisha mwisho itafika, na njo ile tukunaishi hapa sasa.
la fin. C'est ce que nous vivons.
Na kama Paulo na Petro baliweka mkazo zaidi zaidi njo wakati ya mwisho, na she tuko na mashukuru
Sur les temps de la parole sainte
vile tukunapata neno takatifu ya Mungu baneandika
pour ce temps ici
njuu ya hii wakati mula ambayo tukunaishi, na hii nye malako ya kwamba Bwana atatumaka nabii
un prophète jour
mbele ya shiku mkubwa ya kuongopesha ya Bwana kufika.
arrive. Tout été écrit ici.
Byote balitangulia kubyandika umu,
Et nous avons la sainte parole de Dieu.
na tukuna neno takatifu ya Mungu, na tukuna kombana njuu ya imani moya ile ilipewa mara moja kwa lote kwa batakatifu.
Combattons pour la foi C'est la foi,
Ni ile imani moya
l'un seul et unique
ndani ya Mungu moya bule wa kweli.
s'adressa à Israël
Wakati Bwana alisumburisha Israel pakubapa maamri yake, alisemaka hivi: mimi niko wa milele Mungu wenu,
l'Éternel, vous n'aurez pas d'autre Dieu
amutakuyaka na Mungu mwingine inje yangu.
que moi, À côté de moi. Dieu est constitué, Dieu est une seule,
Mungu eku moya bule, Mungu ni moya bule, ni ule Mungu moya bule njole tunamini alijifunula kwetu sawa Baba tokea mbingu ndani ya mwana wake pa dunia na mukanisa kwa Roho Mtakatifu.
unique à nous comme Père Nous en venons maintenant quelques passages bibliques
Sasa tuluri tuone kwa maandiko ile kuya mafaa sana sana, na mine miomba na misi sana mwe bote muteke mashikio kuneno la Mungu.
très importants, vraiment, Si le Seigneur s'adressait maintenant directement
Shikia sawa ni Bwana ye moya ekune tusumburisha ye moya.
Nous lisons
Na kosi tuko nasoma mukitabu ya Hébreux 10, Hébreux 10 ku verset 36.
10, 10,
Hébreux 10, Hébreux 10 verset 36, 36.
Besoin de persévérance,
Kwa maana munahitaji kukankamana
afin qu'après avoir accompli
njuu kisha mwe kufanya mapenzi ya Mungu
ce qui vous est promis,
mupate bile balimilaka. Amen.
nous persévérons vraiment.
Tukuna kankamana mbya kweli.
S'impatients
Bengine beko na choka na banaanza kujiuliza hii mambo itakawia mashiku tena ngapi?
et se demandent quand cela va-t-il encore. Que Jean-Baptiste
Lakini kama tunaangalia Jean Baptiste kufuatana na bale ba historien bale baliandika histoire,
apporté le message
Jean Baptiste alihubiri ujumbe yake mu miezi 6,
n'a eu que
na Bwana wetu
bonnes années, certains
alihubiri ni miaka 2, bengine bengo nasema miaka 3, lakini kama unasoma maandiko
que c'était une courte période
utaona sema ilikuwa ni wakati tu ya mfupi
laquelle notre Seigneur
mule ambayo Bwana wetu aliweza kutangaza ujumbe
exercé autrefois son ministère.
Na aliweza Kufanya kazi.
1933,
Lakini hapa sasa ni depuis, ni kuanzia mu 1933 njo pale ndugu Branham balimupa kazi ya kuhubiri ujumbe ile tatayarisha kuya kwa pili kwa Kristu. Sasa miaka yote inapita,
Mais nous croyons ce que disent les
lakini she tunaamini kile maandiko inasema, Mungu ashikawie Mkutimiza malako.
tarde pas promesse. Il ne, avec l'accomplissement de la promesse, mais il ne peut pas permettre
Lakini ashiwezi kuruhusu bengine bapotee, bale balikuwa bene kutayarishwa juu nabo bakwe mkanisa ya harusi.
ne soit Et c'est pourquoi il attend
Njo kinyewe ekunongolea wa mwisho na ye bamwite na ye engie, na pale parapanda itaria,
la trompette sonne, le réveil se fera entendre.
Amsho, lalamiko amsho itasikilika na sauti ya malaika mkubwa itasema, mpaka vile yote ile banesha kutangulia kuisema mzuri mukitabu ya 1 Thessaloniciens chapitre 4, sura ya 4.
Le cri de réveil se Que cela dure.
Sasa tumupikie tu Bwana aksanti vile binakawia, juu Mungu ekunaita, anapashi kuita muma taifa yote, mumakabila yote, na ile iko nafanika ni mwi wakati yetu.
Nous lisons
Na kusi tena tukunasoma Hébreux 10 sasa ku verset 37.
Car
Kwa maana
il ne reste en effet que très peu
kunabakia ni wakati kiloko sana, na ule wakuya atakuya, ashitakawia.
Nous pouvons tous
She bote tunaweza kutenteka amina pai.
Mais dites-moi, frères,
Sasa munyoneshe banduku na badada bapendwa, masauti ya hivi
telles paroles qui doivent être proclamées aujourd'hui
ile tunapashi kuitangaza leo
ont déjà été écrites il y a 2000 ans.
Balikuwa banesha kuiandika kunapita miaka 2000.
Persévère.
Muvumilie, mukankamane, kunabakia ni wakati kiloko sana.
Que très peu Et alors viendra
Sasa ula atakuya ni ula alipashi kuya,
Et nous remercions le Seigneur.
Na tunampikia Bwana asante.
Insister aujourd'hui
Na mimi napenda kuweka mkazo leo
le fait que tous, tous les peuples,
ya kwamba bote mu mataifa yote na makabila yote
dans la foi
bapokee muimani
que les deux sections
ya kwamba ibi bizazi mbili, kizazi cha kwanza wakati Bwana wetu alipashi kuya, na hii kizazi cha mwisho hapa Bwana tarudia, ni bizazi bya upekee bile batangulia déjà kuandika,
spécialement décrites, ont été spécialement décrites.
Balikuwa déjà banesha kutangulia kuandika umu mwiki kitabu Biblia.
Nous avons reçu une orientation
Tulipokea déjà njia ya wazi kutokea kwa Mungu na balitangulia kubiandika umu.
de la part de Dieu et Bien sûr, toutes les épîtres des apôtres
Kisha tuku sasa na mabarua ya bamitume yulu ya mazawadi, yulu ya mautumishi,
ce qui allait se passer
yulu ya mambo yote lipashi kufanika mkanisa na kupitia kanisa mwi miaka yote 2000 inapita.
Mais ce qui
Lakini ile inenibamba leo ni hii, niseme ya kwamba mambo yote ile kunafanyika pa sasa baneshaka déjà kuiandika, na pale tunaisha kupata njia kufuatana na maandiko takatifu.
ce qui se orientation Temps
Sasa kuna bakia ni wakati tu mfupi sana sana, ka wakati kafupi sana, na mwisho na Wakuya ule alipashi kuya atakuya.
qui doit venir.
Sasa cha kawaida ni tukwe tayari kila siku
Que lorsqu'il viendra, nous pris avec lui.
juu pala atakufika Twende naye. Na kusihi tena tuku nasoma
Maintenant, le verset 38 d'Hébreux 10, Hébreux 10,
Mwebreu 38, Hébreux 10 verset 38: lakini mwene haki wangu ataishi ni kwa imani, atapata bujima ni kwa imani.
Retire
Sasa kama anaacha, roho yangu Haitamfurahia tena, haitamfurahia.
mon cœur pas plaisir. De l'Écriture doit
Hii andiko tunapashi nayo kusema hapo
Afin que nous ne soyons pas victimes de la petite
juu tushikuye na sheye bantu bale banaivya mukuya babaridi au banakuwa bakutokuamini, lakini tubambe pasho kutenka mwimani ya kwamba Bwana wetu ye atafanya ila rilaka na ataluria. Tubakie imara mwile imani, kushikwe muntu hata moya
soit confondu,
avurukwe, kushikwe muntu hata moya
dans la petite foi,
akuye aache imani, lakini akankamane paka mwile imani moya bule barikaburia batakatifu.
Cette foi
Ni mwile imani moya moya bule
que Dieu
jomule Mungu alitupa, njomule tuku na dumu mpaka na pale tutatoka mwimani. Tunaona mwebote munayua kusema ndugu Branham alisemaka yulu
croyant
ya baminifu mwaminio mara tatu. Kuku imani ya byakweli,
a parlé des trois sortes de foi.
Kuku maimani modeli tatu ya imani. Kuku imani ya byakweli, kuku imani ya kulifuanishia na kutokuamini. Sha tuna kaji na kutokuamini, tunachia hayo bashokuamini. Sasa hatuna tena na kaji na hii imani ya kulifuanishia, ya kulitungia. Ile imani tunaiachia makanisa hii ingine yote na hii madini ingine. Sheye ile tunataka ni imani moya bule mpaka ile ilikuwa kana Abrahamu. Tunapenda kumwamini Mungu na roho yetu yote, ni kusema kuamini ile Mungu alitulaka.
Laissez-moi le dire,
Na muniache nimioneshe juu tena ya mara ya san.
Foi n'est en
Imani ya bya kweli inekalaka inekaria ni mumalako ile kumuneno la Mungu. Njo kwa maana tunapashi kuweka mukazo pa imani ile barikabula mara moya kwa lote kwa batakatifu na ta mwi kizazi yetu,
l'accent et c'est en cela,
na ni mule ni mwile imani ile barikaburia batakatifu njo mule twiko tukuna dumu mpaka na pale tutatoka muimani tunaona na kusi tena tuko nasoma mu 2 Timote, Timote wa pili chapitre ya kwanza ku verset yake 7.
c'est dans cette foi Chapitre 1,
2 Timote chapitre 1 verset 7.
Car Dieu ne nous a pas
Kwa maana Mungu ashikutupe roho ya uvuguvugu, ya baridi, ya kuchoka, lakini ile roho alitupa ni ya uwezo, ya mapendo na ya hekima na kuyua kutembea.
Que le Seigneur soit également remercié pour ce passage.
Kwa Bwana aksanti ya mingi njua ndiko fashi yote ipe kupaka huzuni mu majama, mabukweli, kubabiana, banduku na badada, ikwe ni malari, ikwe ni majaribu, ikwe ni fashi yote.
Chez les jeunes, frères et sœurs,
Sasa na misi
frères et sœurs,
banduku na badada bapendwa, mubambe imani, mubakie bene kubamba muimani, mubambe kumalako, mubambe ile Mungu alikuwa anesha kutayarisha njia hii wakati
a prévu afin que
kusudi kushikwe roho ya kuchokeshana, ya kupoteza matumaini, ile inaanza sasa kutawala, lakini roho ya Mungu,
l'esprit de découragement esprit de puissance,
roho ya uwezo, roho ya mapendo,
d'autodiscipline,
roho ya kuyua namuna ya kutembea, roho ya kuyua namuna ya we mwenyewe kukulurisha munjia, mpaka vile sauti ya Mungu inasema hapa na misi mushijachirie mauzuni mipomone au majaribu mipomone, lakini mumutumaini Bwana, mwamini Bwana, mpaka vile Jobo alikuwa njo mfano yetu.
de soi-même,
Ye alimtumaini Bwana, alikuwa anaisha kuikala pa maivu, lakini alisema mimi najua ya kwamba mkombozi wangu ni mzima
et mes yeux,
na macho yangu hii itamuonaka.
Puis vint
Kisha
la double restitution.
Wakati ilifika ile balimupa sehemu mara mbili, balimupa mara mbili bila alikuwa kanabyo.
Dans la détresse,
Hata kama tuku ni muzuni ya je na atuyue tutebifanya je, atuyue mwashi kuendea nabyo, lakini tunaweza kusema kwa imani ya kwamba mimi najua ya kwamba mkombozi wangu ni mzima, na mimi najua ya kwamba atafanya malako yake, ataitimiza malako yake yote alinilaka. Njumie ni kumtoto wa malako, na tukunamupikia Mungu wetu aksante.
Et nous remercions Prenez cela à cœur.
Na misi hii mambo muichunge maro yenu, mushachie fwashi
Perplexité, à l'incrédulité, au désespoir.
kutokuamini, kupoteza tumaini au kukuchoka, lakini mubambe imara hii imani balikaburia mara moja batakatifu. Hapa ni wewe na wewe bali kukaburia ile imani, na mimi balinipa ile imani. Kwa Bwana wetu mashukuru ya mingi yatatupa uwezo yene kwenea, nguvu ya kwenea njuu ya kuifanya.
Nous lisons dans Jean verset 38,
Na kusi tena tuko nasoma mu Jean 7
7, verset 38 et 39.
verset 7, 38 na 39.
Moi, comme dit
Ula nenyamini mii, vile andiko inasema, mitoni ya mai ya bubujima itaanza kububujika muyake roho.
Mais il voulait dire par là
Alianza kusema, alianza kutafuta ni kubonesha njuu ya Roho Mtakatifu ule balipashi kupokea bale balimwamini, njuu Roho alikuya aya shuka, njuu Yesu alikuya aya panda mutukufu.
Rendons grâce à notre Seigneur
Tumupikie Bwana wetu
fait cette promesse.
Aksanti ya mingi ula alifanya hii malako, mitoni itabubujika, itaanza kutelemuka wakati Roho Mtakatifu
Sera répandu sur l'Église.
Ataingia mkanisa, ataingia bale banamini. Na ile mambo ilifanyika ni ku Pentecote, na mitoni ya maya bujima ilianza kutelemuka.
Neuf dons de l'Esprit,
Mazawadi neuf ya Roho ilionekana, matunda neuf ya Roho ilionekana, mautumishi mkanisa ilionekana, malako ile Bwana alikuwa anesha kulaka wakati alikuwaka hapa
neuf fruits de l'Esprit, les ministères dans l'Église manifestés. La promesse était encore. C'est alors accompli et s'accomplit encore.
ilitimizwa na ikunatimizwa na leo vile vile.
Poursuivons.
Tuendelee na kusoma, tuko nasoma
Nous lisons Actes des Apôtres chapitre 2,
Matendo ya Mitume sura ya pili, Acte 2 verset 33, Acte 2 33.
verset 33. Ayant donc été élevé droite
Kisha yeye kumunyanyula kuume ya Mungu
et ayant reçu du Père
na kisha kupokea kwa Baba Roho Mtakatifu ula alilakaka, sasa hapa paka vile muneiona na kumushikia mwe wenyewe, ye huyu anaileta hapa.
Nous disons à nouveau Amen à ça.
Hapa tunatenteka hapo tena amina.
Certaines emails sur la question
Na kukuma mikanda ile ingine balinyandikia sema asika hapa sasa tunaweza kubatizwa na she na Roho Mtakatifu au inafaa itongolee ile mvula ya kwanza na ya mwisho ifike
du baptême de Seigneur accomplisse
njuu Bwana sasa akamilishe.
Et sœurs, il est certain, certain qu'il est écrit
Nduku na dada, ni hakika mpaka vile nyakika nyene kuandika sema ni njuu ni yenu mwe na ya batoto yenu hii malako, hii malako,
et à vos cette promesse, à qui appartient cette promesse?
Hii malako ni ya banani?
Tous ceux que le Seigneur appellera.
Ni ya bale bote Mungu atetaka bakuye bwingi je. Hapa déjà sasa leo unaweza kufanya maonjo yote na Mungu, kubadilika kwako, kuzalikwa upya, kufanika upya, ubatizo ya Roho Mtakatifu na moto. Hii maonjo yote ya mwokovu mu Biblia ikwapo njuu yetu. Na hapa sasa leo déjà tuko na mashukuru vile Mungu atakuwa sasa kumaliza na mvula ya kwanza na ya mwisho.
Lakini tunapenda déjà hapa sasa ile mitoni ya bujima yaanze kutelemuka kububujika mkanisa, na ikwe kanisa ile ile kuna pumuzika,
Vivante. Que nous ne soyons pas une forme,
ikuna bujima, ishikwe kanisa ya kufwa,
nous soyons une
lakini ikwe kanisa ile iku mujima, ikuna bujima, kanisa ya Mungu mujima, ile mule Bwana wetu ye moya ekunendelea kutenda na kubariki.
vivante. Continuer dire à bénir. À ce sujet, permettez-moi de venir.
Na paile muniruhusu nirudie tena kwa ndugu Branham.
Nous avons fait l'expérience à notre époque.
Tulifanyaka mwile wakati yetu onjo ya kwamba Yesu Kristo ye eku sawasawa na ekunafanya pakele mambo moya moya.
Jésus-Christ la même chose. Le Sauveur
Ye ni Mokozi, ni ye kunafungula na mbutumwa, ni ye kunatunza, ye eku biote ndani ya bote
toujours été que par le ministère
paka vile alikuyaka. Na kwa utumishi ya ndugu Branham mukanisa biote baribilurisha.
dans l'Église a été rétabli. Et maintenant, tous les dons ministère manifestés, nous devrions nous mettre à genoux,
Sasa mazawadi yote, mautumishi yote inapasha sasa ionekane. Sasa tunapasha kwenda kumagochi na kuomba juu Mungu apokee kila anastahili ndani yetu shebote na afanyemo hii mamambo yote hii.
recevoir une comparaison
Kama minaweza kulinganisha leo bintu aina juu ya kusema ni mutaye tu ndugu Branham, lakini ni juu ya Bwana Mungu.
Dieu le Seigneur
Ndugu Branham ye alikuwa tu ni mtu sawa Eliya, alikuwa ni mtu sawa wewe na mie, alikuwa na ye ni mtu, alikuwa na bibi, alikuwa hebu naishi sa shebote.
comme toi, marié, la vie comme nous tous. Il conduisait une voiture
Alianza kubulula motoka, alikuwa mtu sawa bantu bote,
exactement comme les autres, avec un appel.
lakini alikuwa na mwito ya Mungu.
Était un homme,
Musa alikuwa mtu sawa na mie,
l'appel divin.
lakini Mungu alikuwa na mwito, alikuwa na mwito ya Mungu. Njoo achanisho ile, njoo paka vile na Eli, njoo paka vile na Abraham, bote balikuwa bantu sawa na mie.
Extra
Sasa kile kilikuwa cha kushangaisha ilikuwa ni mwito Mungu alibaita, na ni Mungu mwenyewe alibaita, na njo kwa maana tuko nampikia Mungu aksanti.
remonte à Dieu. Remercions Dieu. Que Dieu a utilisé
Aina bale Mungu alitumia, lakini tuko namupikia ye Mungu Bwana ye moya ule alibaita anebatuma. Na mitemionyesha yote na malengine waziwazi. Hapa pa hii foto tuko na hii mwangaza ya kimungu
la lumière sur frère.
pa kichwa ya ndugu Branham.
Chers frères et sœurs, si je dis ici aujourd'hui
Ndugu na dada mpendwa, kama niko nasema hapa leo
que j'ai eu le privilège d'être présent parmi les frères
ya kwamba milipata neema ndikuya hapo pale muma mkusanyiko ya ndugu Branham umu mu Allemagne, ku Texas, ku Jeffersonville, na hii nguso ya moto ilianza kushuka wakati alianza kuomba juu ya bagonjwa,
que cette lumière surnaturelle commençait et ce n'est qu'alors le ministère
na ni pale jo utumishi ya kushangaisha ya kimungu ilianza kufanika.
commençait. Et ce n'est quand la présence de Dieu dans la était
Ni pale utumishi uwepo ya Mungu mu makutano kama inashuka kumimbali, ni mwile wakati jo kimungu kilianza kuonekana.
produit, que frère Branham était seul,
Hapana sema ndugu Branham alikuwa yeye moya kumimbali ekuna ubiri, lakini ni pale mwile wakati ile kama nguso ya moto inashuka ikionekana pale, jo kimungu kilianza kuonekana, jo pale utumishi ya unabii ilianza kuonekana, ilianza kufanyika mpaka vile kwa Bwana wetu ye moya.
mais seulement surnaturel, le surnaturel, ministère prophétique s'est manifesté, visible, que notre Seigneur lui-même faire une comparaison
Na muniruhusu nilinganishe hii mambo
qui ne convient pas vraiment, mais
ile aieneane tu, lakini ni njuu mwelewe ya kwamba nini mimi natafuta kusema. Ndugu Branham
a tenu 1100,
alihubiri mama hubiri 1100,
disons simplement que dans 500 prédications,
tuseme tu mu Mwile mahubiri 500
il s'est passé des choses surnaturelles.
Mulikuwa bintu bikubwa vya kimungu bilifanyika, na ile ilianza kufika mu mahubiri yote.
Presque Dans 500
Sasa shi tufanye sa ni mu 500 bule njo mule mulifanyika mambo ya kushangaisha
qu'il a pu
ile aliweza kuonesha bantu bale balikuya mu mustari ya kubaombea, anebonesha malari ile bekunayo kule banatokea mjina yabo,
lui a
ile yote Mungu alianza kumupa
cela s'est passé dans
mpaka vile bilianza kufanika muutumishi ya Bwana yemoya.
Nous supposons
Kama tunawazia sema njo vile
10 fois
kulikuwa tu ni paka mala 10
chaque réunion, par exemple,
njo ile mambo ya kimungu ilifanyika.
Fois
Tunaweza kwenda sema no ni mala 5000 fois njo bintu vya kimungu bilifanyika
dans les réunions,
muma mkusanyiko ya ndugu Branham,
même dans plus de réunions, ce n'est qu'une comparaison
lakini ili tukilinganishe vile haitafika hapo
que 5 ou 10.
Kusema inaweza kusema 5 aliweza kuombea pengine bantu 5 au 10. Kulikuwa mawakati aliweza kuombea hata bantu 15. Jua nini mimi naisema? Mimi naisema hii ni njoo kumionyesha sema Mungu ana na jibu hata moya ya kujijustifie ya kuleta kwetu. Mungu ana na jibu hata moya kutukaburi. Ye anesha kujifunula mwi wakati yetu mpaka vile alifanyaka mu wakati ya Bwana wetu Mokozi. Jo paka ile alifanya paka vile alifanyaka mwile wakati ile anayefanya ni mu wakati yetu. Jo kwa maana tunamupikia Bwana aksanti vile aina muntu alionekana tu wowote vile aba ba evangeliste bakujulikana aba bakutafuta kuwina bale banekalaka beku na panda kuma mimbari beku mpaka na wafuasa beku niliona seni bakabaila
Ce n'est pas un homme ils viennent sur la plateforme eux-mêmes qui et qui prennent l'argent des gens.
Na beku na tapula makuta ya bantu na beku nasema yulu ya malama na mamiujiza.
C'était un homme
Ye alikuwa ni muntu ule Mungu alituma,
avec le message de
alikuwa na ujumbe ya Mungu, alikuwa na hakikisho.
confirmation
Mungu alianza kumhakikisha. Banduku na badada, eske muku naona hapo achanisho hapa? Ni mambo ya Mungu ye moya, malako ya Mungu ye moya. Wakati ya mwisho, kakipande ka mwisho mule mambo yote ilipashi kufika. Hii mambo inafanyika mwi wakati yetu.
C'est ceux
Sasa hapa ni kwa bale hakika baliamini hii ujumbe ya Mungu,
donné foi, foi, la foi qui a été transmise.
Ni ile imani balikaburia batakatifu bote, ni imani
Je ne crois pas de jugement.
balikabula mara moya kwa lote, mishukumu hapana. Sasa kama unaweza kusema na imani,
Jean 17, 17.
Jean 17:17 asema inatimizwa ndani yangu, wakati Bwana wetu alisemaka minijitakasa mi mwenyewe njuu yabo, juu na bo batakaswe ndani ya kweli.
Lorsque notre Seigneur a dit, Si tu n'as pas été sauvé,
Kama aukokolewe bule, kama au kuishi bule kufanika upya na kuzarikwa mara ya pili, lakini kama uliishi na utakaso
dans la parole,
ndani ya neno takatifu kwa Roho Mtakatifu, na muhakika unaweza kusema
dire, je suis le Seigneur,
mimi kuna mfuata Bwana na mimi naamini ya kwamba Bwana anesha kunitakasa mu yake neno.
Ceux
Njo kwa maana ni paka bale Mungu hakika aliokola, alibaita banatoka, alibachakulaka,
le droit
ni bale njo batamini ile Mungu alitayarisha njuu ya hii wakati.
Frères et sœurs,
Na banduku na badada,
faites tous partie
mwe bote muko katikati ya bale, jina la Bwana litukuzwe na lisifiwe. Niko na kusi tukunasoma mukitabu ya 1 Jean, Yohana wa kwanza, 1 Jean 5 verset 4.
1 Jean, 1 Jean, Car tout
Kwa maana
engendré de Dieu
ule wote Mungu anazalaka anawinaka dunia.
La puissance
Na shikia inyewe uwezo ile kuna wina dunia.
Ni imani yetu.
Amen.
Amen.
Encore et toujours la foi.
Hapa banasema paka imani tena.
Chez qui la foi est-elle une
Ni kwa banani imani inaisha kwa njo uwezo ile kuna wina? Ni kwa bateule, kwa bale banamini na roho yabo yote. Njo kwa maana tunapashi kila mara kuweka mkazo pa hii andiko.
Pour une foi
Sha tukombane njuu ya imani tu yoyote, lakini she tukunakombana njuu ya ile imani moya ile balikabula mala moya kwa batakatifu bote, kubateule bapendwa, bale Mungu alikombola, bale Mungu mwenyewe alichakulaka mbele ya kumba dunia, mbele ya kumba Mungu alibatayarishaka bamini leo na bamini leo juu ya lote.
Pour croire une fois pour toutes.
Bamini mara moya kwa lote, tuamini na roho yetu yote, tusema yote ile Bwana alilaka itatimiza, itatimizwa. Na kusi tena tuko nasoma verse yake 17, Romains 10 verset 17, 17, Romains 10 17.
La foi
Basi kumbi imani kunatokea kuujumbe na mahubiri ikunatokea ni kuneno la Kristo.
Que le Seigneur soit remercié. La foi
Kwa Bwana aksanti ya mingi.
prédication
Imani ikunatokea ni kumahubiri ya ujumbe ya Mungu. Njo kwa maana tunapashi kuweka mafaa sana pabile bekunasema juu ujumbe yonjo inatangulia kuya kwa pili kwa Kristo.
Et le message le plein
Na hii ujumbe ni ujumbe ikumutele, hii ujumbe ikunaokola. Ndani ya hii ujumbe muku maonjo yote, muku mafundisho yote, muku baraka yote, muku yote ile Mungu alitulaka,
enseignement nous l'a tout de même donné.
Alisha kutupayo ndani ya Yesu Kristo.
Avant
Mbele ilikuwa ni malako, lakini kisha ile malako inatimizwa.
des promesses. Ensuite, réalité.
Njo kwa maana andiko inasema
Ne nous donnerait-il
atashindwa je kutupa bintu byote naye byote
pas promis
bila lilakaka alisha kutupabyo kwa neema kufuatana na ukombozi, kwa ajili ya ukombozi ile aifanye alitimiza kwa damu yake ya bei takatifu, kwa neema yake.
de la rédemption?
Tuku na agano jipya, tuku na agano jipya,
Nouvelle alliance. Héritier de Dieu,
tuku sasa bariti ya Mungu na bale batatawala na Kristo. Njo kwa maana tukuna mpikia Bwana aksanti njuu ya yote ile alitupa. Na kosi tena tuku nasoma Romains 10 verset 15, Romains 10 verset 15.
Et comment quelqu'un leur annoncerait-il
Sasa bate bahubiri je neno kama abakubatume juu ya kuhubiri?
été en Disons-le aussi avec insistance.
Tuiseme na kukazia hapo, kama Mungu
Si Dieu trouvé un messager,
ashikupatake mujumbe, ni akupashikuwa muntu atamoya alipashi kuyua ile Mungu alilakaka juu ya hii wakati.
personne Disons-le clairement,
Tuiseme waziwazi,
devenir personnel.
Haina mambo ya kusema njuu tuonekane.
Est-ce que toutes les églises
Eske hii makanisa yote hii mankunji yote inasema ni baaminifu?
Tous les évangélistes
Aba baevangeliste bote hapa, Eske balihubiri ujumbe ya wakati ya mwisho?
le message de la fin des temps?
Hapana, bote banahubiri mafundisho yabo, beku nafundisha byabo, beku mumambo yabo na beku nafanya bile balikuwa banaisha kulipangia muile makonfesio yabo ya imani.
Ce qu'ils Ne voyez pas.
Mshinikasirikie na babahubiri bote babaptiste banapashi kubiri
Fixé dans leur confession de foi.
ile barisha kuwekaka mkikanisa yabo, bamethodiste, balutherien na bo banapashi kubiri bile barisha kupangaka Muyabo kanisa.
Pour leur église. Mais la foi,
Lakini imani, imani ya bya kweli ile
qui a été transmise une fois pour toutes.
Balikaburiaka batakatifu moya bule kwa lote, bali bakaburiaka paka ile moya. Hapana imani ile we mwenyewe unerifanishia, uneritungia, lakini njo ile aba bantu wote beko nayo, lakini ile imani moya bule ile balikaburia mara moja kwa lote batakatifu, ile inatokeaka ni paka kumahubiri ya neno la Mungu.
Par la prédication, cela
Mbele yawe kushikia ile hauwezi kuamini, ni paka wakati ile bile Mungu alilaka bana kuhubiri hivyo, njo sasa tuweze kuamini.
est promis dû trouver
Na Mungu alipata mtu akupeleka ile miyumbi juu atangaze ile mambo.
Et c'est pourquoi les Saintes Écritures
Njo kwa maana maandiko takatifu
de cela aussi.
iliweza kutangulia deja kuiandika. Sema mtu anaweza kuhubiri je? Mtu anaweza kwenda kubatangazia neno la Mungu kama bakumutume kuhubiri? Na kama tunasoma juu ya Yohana Mbatizaji, alikuwa ni mtu ule Mungu alituma.
Et ensuite,
Na kisha juu ya ndugu Branham, na yeye alikuwa ni mtu ule Mungu alituma. Hapa palikuwa ni kuya kwa kwanza, na hapa ni mbele ya kuya kwake kwa pili. Banduku na badada, tulipata neema kwa Mungu, tulivumbula malako njuu ya hii wakati, na tulipokea na tulichika ule Mungu alituma.
nous avons reconnu, aussi reçu, car seul celui qui reçoit
Juu ni paka ule anapokea, anechika, anapokelea mjumbe wa Mungu muimani, njo anaweza kuichika bile beko na mhubiri, beko na mutangazia. Na she tunaamini na roho yetu yote hii ujumbe, hii miyumbi ya wakati ya mwisho. Na kusi tena
dans Jean,
tukunasoma mu Jean 8,
verset 29, Jean 8, verset
Jean 8 verset 29.
Et celui qui m'a envoyé est avec
Na ule alinituma eku pamoja na mie, ashikunyache mi moya, juu minafanyaka bya kumupendeza.
ce que je fais toujours, ce qui est agréable. Imaginez
Mufikili na Bwana wetu Mwokozi wetu
et Sauveur est dit celui qui
anasema ule alinituma eku na mie, juu nikunafanyaka bya kumupendeza.
parce que je fais tout est agréable. Soyons honnêtes et sincères.
Tukuye basho bujanja na bauwaziwazi, ni paka bale
Reçu, accueillons, acceptons,
balichika banapokea Yesu Kristu mwile wakati, njo bale baliishi na balionja wokovu ya Mungu.
vécu et expérimenté
Kwa aba bengine Bwana aliweza kulia njuu yabo na buchungu, na alisema Yerusalema, Yerusalema, oh, kama uliweza kuvumbula mwisa hii bya kukuletea salama, bya kukuletea salama.
paix. Réfléchissez avec la Torah, avec la parole de Dieu,
Muwazepo na Tora, na neno la Mungu,
tout l'Ancien Testament,
na Agano la Kale yote, baskribe
ont fabriqué leur propre
balitunga mwaminio yabo na baliwezi kuamini vile maandiko inasema.
croire, écrit leur Talmud,
Baliandika Talmud yabo, Talmud ya Babylon, Talmud ya ku Jerusalem, Tamara, baliandika mabitabu na mabitabu, lakini
Jérusalem, les livres en plus, ils aient lu les psaumes,
hata vile balisomaka kitabu kya Psalm kya Zaburi, bali bo benye balilipa maana kufuatana na vile balianza kusoma. Banduku na badada, njo mambo mwamwe unafanyika na leo, bantu bote beko nasoma mu Biblia, lakini bale
même chose encore aujourd'hui. Mais ceux, même ceux qui ont
na bale benyewe beko na imbasha kulitungia yabo imani, beko nasoma na bo mu Biblia.
leur propre foi,
Kama prêtre mwa padri mwa catholique pale kuna mwanga kuna mwangia bebe mai,
aux paroles,
eko nasema ile masauti ya Bwana kusema mwache inafai muzalikwe kwa roho na kwa maji,
aux paroles de Jésus.
Kusema bila Yesu alisemaka, anatanta kilole mumai anamumwangia, sema mujina la Baba, anatanta tena mara ingine sema mujina la Mwana, anatanta tena anasema mujina la Roho Mtakatifu mara tatu.
Est
Sasa anamuonesha, anasema sasa hapo unazarikwa mara ya pili, unazarikwa kwa maji na kwa roho. Anaonesha hii mambo bebe bebe bote beko natumia paka sauti ya Mungu, lakini beko nafundisha ni mafundisho yabo ya kupoteshana na beko napotesha bantu.
On ne peut pas le dire autrement.
Hakuna namuna ya kubisema bitakate.
Mais en colère,
Unashirika kama unaanza kuwaza pa hii mambo ya hivi kusema na sauti ya Mungu, bantu
avec la parole les gens égarés.
beko napotea, beko ne bapotesha. Bwana afanye ko neema juu bamingi babaite batoke.
Et les enseignements bibliques,
Na hii mafundisho kumu Biblia, hii mafundisho ya bya kweli yote baliilurisha.
l'enseignement sur la
Mafundisho yule ya bumungu, yule ya ubatizo mumaji, yule ya imani, yule ya kugeuka, yule ya kuzalikwa kipya, yule ya ubatizo ya roho na moto, mafundisho yote ya mubiblia yote baliilurisha Na baliitangaza mpaka vile balianza kuhubiriaka kumwanzo.
proclamé. Nous avons été ramenés
Balisha kutulurisha kumwanzo, njo mwile namuna balitulurisha kumwanzo, ni paka bateule njo batatoka Hii mafwashi yote
de partout. Les croyants
mwii machimvundu yote hii bantu banatunga
que les viendront,
bataluria na batamini mpaka vile maandiko inasema.
comme le dit Jean 20, verset 21.
Tuko nasoma mu Jean 20 ku verset 21, Jean 20 21.
Il leur dit,
Kisha akabonesha tena,
la paix soit avec vous.
Salama iwe nani,
Comme le Père m'a envoyé,
mpaka vile Baba yangu alinituma, Na mi vile vile mina mituma.
je vous. Amen et encore.
Amen, mara ingine tena amen.
Notre Seigneur a ensuite donné l'ordre,
Bwana wetu alileta agizo
proclamer sa parole.
Batangaze neno, ujumbe ya Mungu ile kuna okola,
Du salut donné à ceux qu'il a
na ile alionesha yo ni bale mwenyewe alichakulaka nju bakahubiri. Sema paka vile Baba yangu alinituma, njo paka vile na mie mine mituma.
C'est très, très important.
Ni ya mafaa mafaa sana. Na banduku na badada, Paulo aliweza kusema
A pu dire dans quel lieu il a été appelé et ce qui lui a été dit lors
alisema fwashi pale balimwitiaka na ile balimuoneshaka pale balimwita na bila atenda kufanya.
Et si vous lisez
Na kama munasoma Matendo ya Mitume 26 26, mutavumbulamo ile anasemamo, sema Bwana alimutembelelea na kisha alimutuma ende kumataifa jo akabafungule macho kupitia bila ataanza kubahubiri, kubafungula macho
lui était ensuite envoyé pour leur ouvrir par un ordre divin, par
kwa agizo ya Mungu, kwa utumo ya Mungu, kwa kuhubiri bila Mungu anasema ya neno.
un envoi divin, proclamation divine, Dieu spirituel
Macho ya kiroho inafungukaka ya bantu, mashikio ya kiroho ya bantu inafungukaka, na banashikiaka na banaona bile Mungu alesha alilaka juu ya wakati yabo na ile Bwana ekunafanya mwakati yabo kwa neema. Jo kwa maana niko nampitia Bwana Mungu aksanti vile alinitumia wakati alinita, alisema mitakutuma.
lors de ma
Yeye alinionyesha sema mina kutuma. Hii ni kweli paka vile Mungu eku ni mzima, paka vile Biblia ni kweli neno la Mungu.
A dit le 2 avril
Bwana alinionyesha mule 2 avril mu 1962, wakati yako njuu ya hii muji inafika kumwisho sasa, mi Mungu mitakutuma mumamiji ingine, wende mule ukahubiri muneno langu.
bientôt terminé, Et c'est ce que j'ai fait
Na njo ile milifanya
parce que le Seigneur me l'a ordonné.
juu Bwana alinituma.
Ces dernières années,
Mwi miaka ya kumkongo milienda mudunia mujima, milianza kusafiri muji kwa muji, mukini kwa mukini, ni kunenda kutangaza neno la bei takatifu ya Mungu.
Maintenant, c'est le Seigneur lui-même
Sasa ni Bwana emoya njo atamaliza kazi yake.
de dire en résumé,
Sasa kwa kumaliza, munyache niseme hii, tuku na mashukuru kwa Bwana Mungu vile Tunapata
reconnaissant de ce que nous effectivement la première période et la dernière période de l'Église,
ile kizazi ya kwanza ya kanisa na kizazi kya mwisho kya kanisa banesha kukiandika mwii neno,
ainsi que tout ce qui s'est passé alors autrefois
na ile yote ilifanikaka mwile wakati
serait maintenant et de ce que
na ile itafanika hapa sasa.
Je crois
Na Mungu alitufanya neema, tunaamini ile yote alisema na ile yote alilaka.
a dit. Que cette réunion
Hii mkusanyiko ya leo ikwe baraka juu ya bote
la terre entière,
pa dunia yote mzima, na misi mwamini
le dit l'Écriture,
tu paka ile maandiko inasema, na Bwana yemoya atakesha tukuyepo pale parapanda italia, na Bwana atarudia kwa kutubeba.
trompette sonnera, reviendra chercher. Il est certain que seuls ceux
Ni hakika ni paka bale bekunapokea hapa sasa hii ujumbe ya Mungu ile kuna okola,
qui reçoivent maintenant le message, qui reçoivent, qui acceptent
bale banechika banapokelea ule Mungu alituma na ile kazi
divin, pour ce passage,
na bile Mungu alilaka na ye kunafanya njua hii wakati, ni paka bale banechika jo batakuyapo nju bo njo benye mambo bale banamini vile maandiko inasema.
ceux-là croient
Aba bengine bote bekunasema na bo banamini, lakini banaamini bile bo benye bekunasema kufuatana vile banashikia maandiko. Hapana, she tunamini vile maandiko inasema paka vile inaisema. Hapana ile she tunasema yulu ya andiko, lakini vile andiko inaisema. Njo pale peko achanisho katikati ya imani ya byakweli na imani ile muntu alilitungia ye moyo. Mungu atufanye konema, tujichunguze pa kila kintu
tous
shebote njuu tuyue kama byakweli tuku imani ya byakweli sawa Abrahama ule alishikia malako,
entendu la promesse, il y a cru, s'accomplit.
aliamini na aliona inafika.
Entendons, croyons,
Na she tunashikiaka, tukunashikia, tunaamini, tuone sasa, tuonje, tuishi ile malako yote kutimiza kwayo. Baraka ya Mungu wa uwezo yote
clarté divine,
na huku kutakatisha kwa Mungu kwa bintu Roho Mtakatifu akaburiyeyo bale bote bekunashikia
dernier message
bekunashikia na hii ujumbe ya mwisho hii kunapita mjuma mkila juma mumalugha ya kwa chana chana na bekunatayarishwa mwile namuna mkurudia kwa Yesu Kristo.
toutes les
Mkankamane, kwa maana kurudia kwa Bwana kuna karibia,
est proche.
kuna karibia.
Dieu vous bénisse
Mungu amibariki mwebote na kwe na mwebote mujina takatifu ya Yesu.
avec le nom saint. Alléluia.
Aleluya, amen.
Nous nous levons encore.
Tutashimama tena njia ya kuomba. Ndugu Borg ataomba. Baba aliye juu, tunakupitia asante juu ya neno lako la bei.
Ta précieuse Nous te remercions
Tunakupitia asante,
est efficace.
neno lako ni la uwezo, ailurie kwako bila kutenda.
Ne revient pas à vide lorsqu'elle a accompli.
Payo kuluria ni wakati inaisha kutenda kinyewe ambayo uliitumia.
Merci proclamation de la parole.
Aksanti njuu ya hii neno tunashikia ya asubuhi.
Nous te remercions
Tunakupikia aksanti juu ya imani
qui a été transmise une fois pour toutes.
ile ilipewa mara moja kwa lote kwa batakatifu.
Seigneur, nous te remercions passage biblique
Bwana, tunakupikia aksanti juu ya maandiko yote tunasoma na tunashikia.
entendu. Bénis ton peuple
Bariki taifa yako mudunia yote mzima, tunakuomba hii mujina la Yesu, amen, amen.
au nom de Jésus. Je loue la grâce merveilleuse
Mina sifu neema ya kushangaisha
qui m'a trouvé moi pécheur,
ile linipata miye mutenda zambi,
moi qui étais un ennemi de la croix,
miye ule milikuwa adui wa msalaba,
jusqu'à que Dieu m'ait saisi.
mpaka na pale Mungu alinibamba.
Imani.
La grâce m'a enseigné la crainte devant Dieu
Neema ilinifundisha boka ya Mungu
et a rejeté toute peur.
Na inatosha boka yote.
La grâce
Neema iliwina nzambi ndani yangu
je vaincs
wakati miliamini
dans les détresses,
mumauzuni, mumahatari,
dans l'obscurité de la nuit.
Mugiza bushiku.
La grâce conducteur.
Neema Yonje kunenyongoza.
La grâce
Neema
m'a porté à travers tout.
Ilinipitisha mule mote
J'entre à la maison.
Mpaka na pale mitengia munyumba
Dans le pays glorieux,
muile inchi ya utukufu,
devant le trône de Dieu,
mbele ya kichi ya Mungu Mitashimama
je me tiendrai. Celui qui a trouvé grâce.
Sawa ule alipata neema, ule neema ilipata
Et qui est le fruit
nayo njo ntunda ya mateso yake
Là-bas dans la gloire, après avoir
mule mutukufu, kisha kupitisha miaka mingi,
milliers d'années, mon cœur chantera encore
roho yangu itaimba tena neema, neema tu
comme lorsque je l'avais reçu.
Mpaka sawa wakati ndiipokea
Après plusieurs années,
kisha miaka mingi, miaka mingi kabisa ile mitapitisha mu yake utukufu,
mon cœur chantera encore la grâce comme lorsque je l'avais reçu.
roho yangu itaimba neema Mpaka sawa wakati ile ndiipokea.